Mheshimiwa Mangale Chiforomodo wa Lungalunga, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwanza karibu Kwale na karibu pokea salamu za watu wa Lungalunga. Pili, nataka nikutie moyo kwa sababu watu wengi leo tumekuja kushukuru, na tumekuja kushukuru kwa sababu ya uchaguzi ulioisha. Nataka nikutie moyo ya kwamba Meshach, Shadrach na Abednego hata walipokuwa wanahukumiwa pasi na haki, hata wale waliowatumika kuwarusha kwenye moto waliingia wenyewe hapo ndani, na wao walichomeka, lakini wao hawakuchomeka. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa mambo yote yanayotokea hapa Kenya, kukusukuma wewe, kukuvunja moyo, hakika utatoka ukiwa mshindi kwa jina la Yesu. Pili, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Lungalunga tuna shida moja tu, tunajua wewe utatuondolea: daraja ya Mwachande. Fikiria Mheshimiwa Rais, pale ambapo El Nino iliishia, daraja ilivunjika wakati huo. Sasa mtu anayetoka hapa Ukunda kuenda tu hapa Kikoneni, badala atumie 25 dakika anatumia masaa 3, kwa sababu lazima azunguke kilomita 30 nyuma, badala atumie kilomita 10 kufika pale. Kwa hivyo tunajua leo ukiwa hapa hiyo daraja itamalizika, kwa sababu ilikuwa inawekwa na budget hakuna. Last financial year niangalia hakuna budget na contractor yuko pale. Kwa hivyo tunakuomba sana Mheshimiwa Rais utusaidie na hiyo, na niungane na waheshimiwa wengine. Hiyo barabara inayounganisha Ramisi ambao ni Ramisi Msambweni constituency inyoshwe ifike pale Mwangulu ikiwa na lami, haina hata kilomita 30 Mheshimiwa Rais. Na pale Mwangulu pia uliweka lami kutoka Kibaoni, ukichanganya na Kinango, sisi mambo inakuwa sawa sawa. Hatutaki kuchukua muda mrefu kwa sababu tuko na muda ambao tutaonana tena najua. Mwisho nimalize. Mheshimiwa Rais, mimi kati ya hawa wanasiasa walio hapa ndimi mdogo kiumri na hata kwa kuchaguliwa. Nilipoanza kuona sufuria zinavaliwa kwa kichwa, mimi nilienda kwa governor. Governor akaniambia kaa hapa nikusomeshe maneno. Sufuria haijabadilisha maana yake. Maana yake ni kupika chakula na watu kula. Kwa hivyo tunataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba Mheshimiwa Governor alipotuita tukakaa chini na tukakubaliana ya kwamba matatizo ya Kwale hayatasuluhishwa kwa fujo. Sisi tulishika twa, hata seneta wetu pia Issa Boy akashika line. Kwa hivyo hapa ni amani, amani, amani. Tunakutakia mema na asante kwa kuja. Mungu akubariki sana.
Haya, Mheshimiwa Dena, karibu. Dakika moja tafadhali.
Haya, mtukufu Rais, sisi tunasema kwanza asante. Asante kwa sababu ya amani tuliyopata. Wakorintho wa 10, nitataka kwa sababu umepatiwa mabible, nataka uangalie Wakorintho wa 10 mlango wa 3 kifungu cha 5. Inasema yote.